Yapokelewa tu. Sisi tunaenda kuchukua jambo letu baba.
Ona na Faisal umemuona leo kiwango chake vipi?
Faisal sisi ni mtoto mdogo kwetu.
Sasa nani mdogo bwana yule Yanga.
Faisal sasa anasubiri boti kuja Msimbazi. Sawa?
Yule si Yanga.
Mto ushajaa Msimbazi, anasubiri boti pale kija Jangwani, anashukia pale, tunamweka kwenye ndege na kuja Msimbazi.
Ushaja. Basi bwana. Nakuja Msimbazi.
Kwa mnamtaka
Kama wapisha aondoke.
Yeye mwenyewe ni Simba yule.
Ni Simba ya Faisal yule.
Sawa? Yule ni mnyama, yule ni mnyama kindakindaki.
Faisal ni
Sawa? Yule mnyama kindakindaki. Kwa hiyo lazima aje.
Mnamtamani.
Sio kumtamani yeye mwenyewe anatamani Simba. Kuna mchezaji gani anataka kucheza Simba? Sasa hivi Mayele anatamani kuja Simba huko. Haujasikia? Anataka kutoka Piramidi, kuna hela kibao pia anataka kuja Simba. Simba ni timu dude kubwa.
Juma Mgunda ameendelea kuwaamini vijana na leo wanampa matokeo.
Ya.
Na Juma Mgunda ni tofauti kabisa na makocha wengine ambao wamepita Simba.
Nakwambia Juma Mgunda ni zaidi ya makocha barani Afrika. Juma Mgunda ni kocha namba 1, klasi ya juu kabisa Juma Mgunda. Sawa? Ni ile VVIP, sio VIP, ni ile VIP ya juu. Sawa? Yule ndio Juma Mgunda. Niliwaambia kabisa, Benchika anasema watu hawafundishiki, anatoa kapelo.
Amwamini tu.
Hawa sasa anamuonyesha kwa vitendo siku zote. Mnafiki anaonekana. Benchika alikuwa mnafiki. Wao Simba walipomwona na Uchebe wakajua ndio ule Uchebe 2019.
Kwamba leo hii unataka kusema Ramadhan Juma Mgunda ni bora zaidi ya Benchika.
Sio Benchika tu, makocha wote barani Afrika. Juma Mgunda ni klasi ya juu. Kama anafundisha watoto kama hawa, anapiga Azam wana maplo tu. Hawa watoto wa miaka 12, miaka 15 kina Chasami. Angalia walichokuwa wanafanya mabeki wao. Sawa, wanapiga pasi zaidi ya 100 ndani ya pichi. Mgunda. Bado inatembea, watoto wadogo. Azam analia pale, si unaona walikuwa analia. Sasa ndio Simba hawa watoto sasa, ngoja mwakani. Nawaambia viongozi wa Simba wasihangaike kuharibu hela kununua makocha. Mpeni kazi Juma Mgunda, mpeni milioni 40 tu au milioni 90 si ngapi? Mpeni 40, naamini Mgunda atafanya kazi. Mgunda ni mtu wetu na Mgunda atafanya kazi. Huu ni muda wa kuamini makocha wazawa. Mamelodi tunaona wana kocha mzawa anapa mafanikio. Kwa nini sisi tusimwamini? Sawa, makocha ya kigeni tuachane nayo. Tumeletea sasa mastaa. Wakija mastaa utaona boli litakapotembea la Mgunda. Mimi mwakani na kuahidi final Champions League, final African Football League. Sawa, final Champions League na final African Football League. Simba Sports Club haiwezekani tukacheza robo kila siku. Robo sita ndani ya miaka 6.
Kikubwa mlikuwa mnapoteza, mlikuwa mnawapa lawama kwa viongozi wenu. Sasa hivi mmeshinda, kama zile lawama zimeanza kupotea hivi.
No, no, no. Lawama ziko pale pale. Siku zote siwezi kusema kwa sababu tumeshinda hii mechi. Hii mechi ina siri kubwa. Umeona hichi kibegi? Umekiona hichi? Kibegi gani?
Kibegi sijui cha nini?
Kibegi cheusi na rangi nyeusi, unajua ni rangi ya msiba. Sawa? Kwa hiyo tumekuja na hichi kibegi, tumechukua pointi zake 3 na magoli yake matatu yako huko.
Kwa hiyo ndio siri ya
Siri ya magoli matatu niliyokuambia mapema ndio kiko huko. Nilisema mapema kuna goli 3. Zile goli 3 zishaingia huko zimo. Ya.
kwamba sasa hivi mnajihakikishia mbio za ubingwa bado mpo au mna nafasi ya pili mnagombania?
Sisi ubingwa tutapewa tukiwa tumelala kwenye majamvi, tupate shida ya nini? Yaani mimi nimelala tu napigwa simu na rais wa FIFA, oya, kachukueni kombe pale Jangwani sasa hivi hali hewa ishachafuka pale. Kuna carbon dioxide pale, atakuwa lije pale Msimbazi kwenye oksijeni. Ile tutakuwa likaa sehemu kwenye oksijeni na pumaje hali hewa ambayo tunatoa. Sawa? Haliwezi kukaa kwenye takataka zinasombwa sasa hivi na Msimbazi.
Inanuka
Lile linakuja pale katikati ya mji. Huwezi kukaa Jangwani kule. Jangwani frame hata 100,000 upango. Kombe la NBC Premier League lina thamani kuliko la Vodacom Premier League. Sawa? Aliweza likakaa kwenye takataka za hizi mafuriko likaondoka na maji.
Lakini imekaa toka imeanzishwa NBC pia ndio mchukua wao.
Ndio rais katuambia pale linachafuka. Yaani tayari ile goli linaondoka, kwa tukachukua tulilete pale katikati ya mji. Aliweza tukakaa pale kombe zuri kama lile. Ndio kwa sasa tunasubiri majibu akishatokea tu. Sisi tutaamka usingizini na kuchukua kombe letu. Na mimi kile kimbunga nilichokwambia cha Manzi. Kimbunga cha gani? Kimbunga Hidaya kinawapeleka Uingereza. Tushapata taarifa wametafutiwa timu Uingereza huko. Wanaenda kushiriki nayo mashindano. Lakini sio hapa Tanzania.
Nyinyi hao.
Hao kivula vumbi hao walioweka kombe letu kwenye bwawa. Tayari washatafutiwa nchi ya kwenda kucheza mpira. Sio Tanzania, hapa hawawezi. Hapa na mipango kama huyo Arajiga. TFF tunawaomba. Hii mechi ya pili ya dabi anachezesha. Anatung'ata. Ile alitoa goli la ametung'ata sana.
Kwa leo pia amewang'ata. Kwenye matukio mimi na
Ametung'ata sana kama umeangalia mpira matukio mengi ametung'ata sana. Ila siku zote unaambiwaje? Riziki haiwezi kuzibwa kwa ungo. Sawa? Ziba utakavyoziba kile riziki kimetua na pointi 3 zimeingia na magoli matatu yako humo. Kwa hiyo huyo Arajiga wao akamtafutia timu yake. Aifundishe huko na achezeshe. Hatumtaki tena kwenye dabi zetu.
Mashabiki wa Simba mnalalamika Arajiga kawanyima kabisa ni ushindi leo, lakini moja ya kitu ambacho afisa habari wa Azam mwenyewe amekuwa akizungumza ni kwamba Arajiga hajawafanyia fair kabisa.
Arajiga hajafanya fair Azam. Kawaambia kawapa penalti. Mtu kaangushwa kule anaacha anaenda kutoa penalti. Huyo refa huyo. Refa alifungiwa msimu uliopita nusu msimu. Leo unakuja kumpanga kwenye dabi zote. Dabi iliyopita na dabi hii. Kwa nini asingempanga yule mwanadada alikuwa kabisa?
Lakini si ndio refa namba 1 hapa Tanzania.
Yule ndio mwamuzi bora. Namba 1 mtu kafungiwa. Anaweza kuwa namba 1. Yule hatumtaki tena. Kwa hiyo kama ana mipango nayo, sasa leo tumemmaliza. Kawabeba lakini mwisho wa siku kashindwa, mbeleko imechanika, tumepasua. 3-0 zimeingia kwenye kibegi cheusi na kuna wengine watafuata wataingia huko.
Kina nani hao?
Wapo watafuata wataingia huko. Hata hao tunaopigiwa simu, ilo kombe litaingia humu kwenye kibegi hichi. Ilo kombe lilikuwa kule FIFA kule. Simu ikishapokelewa tunaenda kubeba kuweka humu. Hichi kibegi cha majanga nawaambia kabisa.
Na hamu na ubingwa msimu huu kama imekuwa
Unastahili kuwa kwetu kwa sababu haiwezekani kila siku watu wanapigwa kadi nyekundu zinayayuka. Inawezekana vipi? Ubingwa unastahili kuwa Msimbazi, sio pale. Pale sio sehemu yake. Na ndio maana wanaletewa barua kutoka FIFA mara mbili mbili. Hawa maana yake sio waeledi kwenye mpira. Watu mnawasifia tu. Hii sio timu ya mpira, hii timu ya siasa. Iachane na mpira. Sawa? Ndio maana kwambia hicho kimbunga Hidaya kitawachukua. Naamini tu ile simu ikiita, utasikia watu wanakufa. Majeneza wanauza majeneza, wajiandae kuongeza majeneza. Hawa watakufa watu wengi. Sio kuzimia.